Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kupitia kikao chake cha dharura cha kamati ya siasa ya mkoa huo imekanusha vikali taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa Stephen Mhapa inayodai majina ya madiwani na wabunge waliopo madarakani sasa yatakuwa miongoni mwa majina matatu yatakayorudishwa na chama hicho kwenye mchakato wa mchujo wa kusaka majina ya watakayowakilisha CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Kauli hiyo ambayo ilichapishwa na kutangazwa na baadhi ya vyombo vya habari hususan mitandao ya kijamii na kusambaa kwa kasi kubwa imesababisha mkanganyiko na taharuki miongoni mwa wanachama na wananchi kwa ujumla ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu siasa za mkoani humo. Akitangaza msimamo kuhusiana na kadhia hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Daudi Yasin amesema kamati ya siasa ya mkoa wa Iringa imepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa na kuongeza kuwa kauli hiyo si msimamo wa CCM mkoa wa Iringa bali ni kauli yake mwenyewe.
Na bahati nzuri mwaka huu kwa maamuzi ya chama, madiwani walioko madarakani jina lazima lirudi. Yaani ndio utaratibu wa chama chetu. Awe mbunge awe diwani, jina namba moja la diwani aliyeko madarakani lazima lifanye nini? Yaani hapo wametusaidia sana. Lazima lifanye nini? Jamani, lazima ndio uzuri wake. Kwa hiyo hapo hamna namna. Bwana, lazima lirudi. Yaani lazima lirudi. Ndio uzuri wake hapo. Yaani hapo mimi mwenyewe nimeona patamu sana. Lazima lirudi. Sasa kama lazima lirudi, haina namna. Isipokuwa yale maandishi ya kuja, maana si yanarudi matatu, ni namna gani maandishi yako yanaandikwa, hiyo ndio hoja. Ndicho nilichokuwa nasemea hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo tuombe sana katibu, kwa sababu sisi lazima lirudi, basi hiyo fresh sana.
Ndugu waandishi wa habari, tumekuiteni hapa leo Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa wa Iringa. Tunalo jambo muhimu ambalo kupitia kwenu tunapenda wananchi na wana CCM waweze kupata ufafanuzi wa jambo ambalo limejitokeza siku mbili tatu zilizopita. Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Iringa kinayo taarifa maalum kwa umma, kwa maana kupitia kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Iringa ambayo imekutana leo kwenye kikao maalum cha kamati ya siasa kujadili kauli ambayo imetolewa siku za karibuni na mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, Mheshimiwa Stephen Mhapa. Mheshimiwa Mhapa aliitoa kauli hiyo kwenye baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Kwa kauli yake alisema kwamba anakishukuru Chama cha Mapinduzi kwamba uchaguzi wa mwaka huu madiwani na wabunge walioko madarakani ni lazima majina yao yatarudishwa, yatakuwa miongoni mwa majina matatu yatakayoteuliwa kugombea. Kamati ya siasa ya mkoa wa Iringa inasikitishwa sana na kauli hiyo. Kwanza tunapenda kuweka wazi kwamba kauli hiyo si ya Chama cha Mapinduzi, ni kauli yake mwenyewe binafsi. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kutoa mwongozo au matamshi ya namna hiyo. Ndugu waandishi wa habari, ninyi mnajua kwamba Chama cha Mapinduzi wakati wote kinao utaratibu wa kufuata katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi katika chaguzi mbalimbali. Kwa maana hiyo, unapofika wakati wa uchaguzi, kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alivyokwisha toa maelekezo, wagombea wote wanakuwa ni sawa, watajadiliwa kwa sifa zao na uwezo wao kupitia vikao husika. Kwa hiyo tamko la kwamba lazima majina yatarudishwa si tamko la Chama cha Mapinduzi.
Na kupitia kikao cha kamati ya siasa, tunawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wajiepushe kutoa matamko ya namna hii ambayo yanaweza yakaleta usumbufu na taharuki isiyokuwa na sababu. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama makini, ni chama kinachoaminiwa kwa demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana hiyo kinafuata taratibu zote kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Namaliza kwa kusema chama chetu kina utaratibu wa uteuzi wa wanachama wanaoomba uongozi kwenye ngazi mbalimbali kwa kufuata katiba na kanuni ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!